Juu kwa Bwana.
Yeshua.
Inua mikono yako. Ninaona roho ya ibada mahali hapa. Ninaona roho ya ibada mahali hapa. Shelele masala baba. Shela bala lele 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 salaba.
Yeshua.
Anasema wengi wananiabudu lakini hakuna ibada ndani yao. Ninamwona roho ya ibada, wengine watasikia machozi, wengine watasikia kunena kwa lugha, wengine watasikia kupiga kelele. Ela marabaraba sanda baba.
Yeshua.
Ibada, roho ya ibada, roho ya ibada,
Yeshua.
roho ya ibada. Ninamwona roho ya ibada, roho ya ibada. Pokea ibada mwanangu, pokea ibada. Moyo wangu unasikia kutetemeka. Moyo wangu unasikia kutetemeka. Jiachilie kwa Bwana. Huu ni wakati wake yeye. Inua tu mikono yako. Roho ya ibada yuko mahali hapa. Watu watasikia kububujika kutoka ndani. Ni kama maji ya moto yanapita kwenye mioyo ya watu. Parasika paradaya rasuka paya. Huu ni wakati wake. Huu ni wakati wake. Jiachilie kabisa mbele zake. Jiachilie mbele zake. Karasuke pelenemo salika paya. Angalia linalotokea sasa hivi. Roho ibada imeanza kutembea ndani ya watu. Huu sio wakati wako wa kushangaa. Tulia ulipo. Roho ibada anatembea sasa hivi. Anatembea, ibada inaingia kwenye mioyo ya watu. Anasema saa inakuja wamwabudu halisi ya wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hauwezi kumwabudu katika roho na kweli kama ndani yako hakuna ibada. Roho ibada ameshuka mahali hapa. Ameshuka mahali hapa. Ninaona mtembeo wake. Watu wanaingizwa katika eneo la ibada. Watu wameanza kuingizwa katika eneo la ibada. Wameanza kuingizwa katika eneo la ibada. Wameanza kuingizwa katika eneo la ibada. I can see. Ninaona watu wanaingizwa. Watu wanaingizwa, wanaingizwa. Ingia mwanangu, ingia mwanangu, ingia. Ingia, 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 ingia. Tela maradose tepele ni maya. Redeke tela mama. Hauwezi kumfanyia Mungu ibada kama roho wa ibada hajawa ndani yako. Kuna wengine ni kama watakuwa wamelewa Roho Mtakatifu. Re ya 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 ta na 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 na. Peligarasute na na ne na na. Roho wa Bwana yuko hapa. Roho wa ibada yuko hapa. Anasema wimbo mpya.
Ya la la lo.
Pokea wimbo mpya mwanangu. Pokea wimbo mpya. Wewe mwanafunzi uko mahali hapa, pokea wimbo mpya. Maji ya uzima, maji ya uzima. Telebelelele sadada. Salalalele. Shirikila mandele bo shalamande. Moyo wangu unasikia kutetemeka. Ninaona roho ya ibada anaachilia hofu ya Mungu ndani ya watu. Hofu ya Mungu ndani ya watu.
Rele kama mama mama. Salabaradadere salamande. Hiyo ni dimension ya ibada.
Yes.
Watu wanaingizwa kwenye dimension ya ibada. Watu wanaingizwa katika ulimwengu wa ibada. Usikubali kukaa nje, usikubali kukaa nje. Watu wanaingizwa, watu wanaingizwa. Wengine wataanza kusikia kutetemeka, wengine watasikia nguvu za Mungu ndani yao. Shalalela madelebe salamamade terika sandelekete salabaya. Wengine ninaona Roho Mtakatifu anawakumbatia, anawakumbatia zaidi, anawakumbatia zaidi. Pokea kumbatio la Roho Mtakatifu, pokea faraja ya Roho Mtakatifu. Hey. Anasema ninaifanya nyumba ya Jesus Christ Miracle Church kuwa nyumba ya ibada, kuwa nyumba ya ibada, kuwa nyumba ya ibada. Nyumba ya ibada, nyumba ya ibada. Wengine wameanza kusikia kwenye vichwa vyao ni kama kofia, ni kama kitu kipo juu ya vichwa vyao. Hiyo ni roho ya ibada, hiyo ni roho ya ibada, hiyo ni roho ya ibada. Nauona uzuri wako hata sasa, nauona uzuri wako. Si rahisi kuamini yale macho hayaoni, lakini najua uko hapa. Salaba, uko hapa. Njoo mfalme wa utukufu, njoo, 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 njoo mfalme wa utukufu, njoo. Hata sasa nauona uso wako. Si rahisi kuamini yale macho hayaoni, lakini najua uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Watu wanahudumiwa. Hey, inua mikono yako. Uko hapa Bwana.
Uko hapa,
Ela salababa.
uko hapa,
Sirere dama.
uko hapa,
Yeshua uko hapa.
uko hapa,
Jehova uko hapa.
uko hapa,
Adonai uko hapa.
uko hapa,
Elohim uko hapa.
uko hapa,
Mfinyanzi uko hapa. Uko hapa.
uko hapa,
Simama kwa miguu yako, inua mikono yako kwa Bwana.
uko hapa,
Ninakuona Bwana uko hapa.
uko hapa,
Wahudumie watoto wako.
uko hapa,
Baba, Tumekusanyika mbele zako Baba, hudumia maisha yetu Bwana. Wengine tulikataliwa Bwana, wewe umetukubali Bwana. Tuhudumie Bwana mchana wa leo, tuhudumie Bwana asubuhi ya leo Bwana. Wengine walisema tutofanikiwa, wengine walisema tutofika mbali Bwana. Tuchukue Bwana, tuchukue, tuchukue, tupeleke ulipotukusudia. Wachukue Bwana. Wengine ni yatima mahali hapa, wewe ni baba wa yatima. Wengine ni wajane, wanahitaji mkono wako, wacha wakauone mkono wako Bwana. Yeshua uko hapa. Mwite Yeshua, mwite Yeshua. Yeshua. Hey! Inua mikono yako.
Yeshua, Yeshua, Yeshua Masia. Yeah, Yeshua. Yeah. Weka mikono yako juu, umwite Yeshua. Yeshua. Rela balalela, rakayabale, randalabale, riabababa, rekete yadarabo, nanda ya baba baba baba. Yeshua, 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 Amasia, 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 Yeshua, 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 Yeshua. Tadedwa, rakababa, rakababa, Yeshua, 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 Amasia, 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 Yeshua.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua tu mikono yako. Kuna watu Mungu anagusa maisha yao. Inua tu mikono yako. Katika ulimwengu wa roho nikamwona binti yangu pale Agnes. Alafu nikaona Mungu amepitisha kitu ndani yake. Ni kama unaweza kukimbia kimbia. Continue. Nimeona Mungu amesema na wewe zaidi ya mara tatu mara nne. Alafu ndani yako unahisi kuwa ni mawazo yako. Kwa sababu nikaona Mungu amekuletea wazo la kuanza biashara yako, your own business.
Imekuja zaidi ya mara tatu, lakini ni kama haujachukua hatua. Then nikaona wiki hii pia, wiki hii iliyopita nikaona still bado Mungu anaanzisha hiyo hali ndani yako. Unaweza ukaconfirm. Barusa likaba. Inua mikono yako. Kuna watu Mungu anawasaidia. Nataka uconfirm kama ninaongea uongo, sema uongo. Kama nini kinatokea kwako?
Nasikia kuanza biashara yangu.
Unasikia kwanza biashara yako.
Ndiyo baba.
Katika ulimwengu roho Bwana ameachilia hiyo neema. Na Mungu anaenda kuleta matokeo ambayo utashangaa, yani imekuwaje, na utasema imekuwaje nimepoteza muda? Kwa nini nimekuwa na muda mwingi natumikia wengine, lakini kuna hichi naenda kufanya. Mungu anaruhusu neema hiyo kwenye maisha yangu. Inua mikono yako. Ninaona malaika wa kukusaidia. Ninaona nguvu inashuka kwa binti huyu. Inua mikono yako kanisa. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Pokea huo uwezesho mwanangu. Pokea huo uwezesho. Pokea huo uwezesho. Yes, ndio. Huo mlango unafunguliwa. Neno la Bwana linasema amemweka malaika mbele yako akutengenezee njia. Listen, ninaona mlango wa hiyo biashara. Baada ya mlango wa biashara naona ndoa. Peluse pratika bayakataya. Ninaona huyo malaika ameshika vitu viwili. Mkono mmoja ameshika ni kama kitasa cha mlango kinafunguka. Alafu eneo jingine zimeshikwa peche mbili. Mara sute pelenelemos. I release power to you. Take it in the name of Jesus. Hakuna chochote kitakachozuia. Hakuna kitakachozuia. Ndio. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu anasema hapana. Anasema hapana. Kwenye eneo la ndoa anasema hapana. It's like kama katika ulimwengu wa roho kuna mtu amekamata eneo lake la ndoa. I command you now in the name of Jesus. Mwacheni. I command, ndio wewe uliokaa kwenye hilo eneo la ndoa, unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Ndio. Unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Anaondoka kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Hela mayata baradaya. Ninaona biashara yake, ninaiona ndoa yake. Hey, vinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Mwacheni. Inua mikono yako. Shala barada barada ba. Peli zaliga mando shalaba. Yesiga mandera baya. Afro Mungu ananiambia kuna watu wako pia mahali hapa. Tangu mwaka jana walikuwa na mipango ya kuanza biashara, lakini then kuna vitu vingi vinakuja kuzuia. Kimbia, kuna uwezesho utakusaidia hapa. Wana wazo la kuanza biashara wao kama wao, lakini vinakuja vipingamizi. Inua mikono yako. Changamka chap chap. Na hesabu 1 mpaka 3, ukiwa hujafika usije. 1, 2, 3. Inua mikono yako. Inua tu mikono juu. Ninaona uwezesho wa kiungu. Wanangu, ninaona uwezesho wa kiungu. Inua mikono yako juu kabisa. Baba, wasaidie watoto wangu hao. Wasaidie. Wasaidie. Kuna nguvu inaachiliwa ndani yenu sahihi. Wengine mtasikia ni kama kutetemeka. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Hiyo nguvu inaingia ndani yenu sahihi. Pokeeni huo uwezesho. Pokeeni huo uwezesho. Shika mikono ya jirani yako. Afu inua juu kabisa. Kanisa, inua mikono yako. Yes, inua mikono yako.
Mwanangu, ninaona ukiwa una biashara yako lakini ukiendelea kufanya kazi, hiyo neema inaingia ndani yako. Mwanangu, Bwana akakupa hiyo neema. Receive. Take it. Ndio. Pokea mwanangu. Kuna vitu Mungu ananionyesha, kuna biashara Mungu anaonyesha uifanye, ni tofauti na biashara unayoifanya. Sawa? Inua mikono yako. Lesute pele da barara. Najua biashara nguo ushaifanya. Ninaona it's like cosmetics. Ni nini? Vipodozi. Ninaona vipodozi, naona chains. Ninaona vitu vya wanawake sana. Perfumes, nini vitu kama hivyo. Ushaikuwa na wazo hilo? Eh? Ulishaikuwa na hilo wazo?
Ndio.
Lini? Eh?
Kabla sijafungua duka la nguo.
Kabla hujafungua duka la nguo.
Ndio.
Duka la nguo limekupa matokeo.
Hapana.
Hichi ambacho Mungu anasema ndicho kinaenda kukufanikisha.
Amen.
Inua mikono yako. Thank you. Kuna nguvu itaingia kwenye mikono yako. Ninaona kuna nguvu inaingia kwenye mikono yako. Kwa sababu Roho Mungu ananionyesha hata biashara ulikuwa unafanya kuna fedha zilikuwa zinapotea. Yes, unaweka fedha, fedha inapotea. Kama niko sahihi unaniambia, kama nimekosea unaniambia nimekosea.
Ndio.
Kuna fedha unaingiza zinapotea, unaingiza zinapotea. Hauoni growth kwenye kile ambacho unafanya.
Ndio.
Kuna kitu Mungu anashughulika ndani yako. Kuna nguvu zinaingia kwenye mikono yako. Ninaomba ukae nyuma vizuri. Ninaona nguvu zinaingia kwenye mikono yako. Walikuibia. Neno la Mungu linasema hivi, mwizi anatakiwa kurudisha mara saba. Mwanangu, unarejeshewa mara saba, unarejeshewa mara saba, unarejeshewa mara saba. Receive that power. Ndio, pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu in the name of Jesus. Kanisa, inua mikono yako. Mweke tu chini hapo. Mwacheni tu. Mwekeni chini, naelewa kinachofanyika kwa sababu ile nguvu inaona inaenda mpaka kwenye miguu yake. Catherine, mama yako unamjua, baba yako unamjua? Wote wawili.
Ndiyo.
Wako wapi?
Babangu alishakufa, mamangu yupo hai.
Alikufa ukiwa na umri gani?
Nikiwa nimemaliza form 4.
Kwa hiyo unamfahamu.
Ndiyo.
Mama yuko wapi?
Mama yupo mkoani.
Kono. Sasa Mungu anataka kukusaidia kwa sababu hakuna kitu utafanya kitafanikiwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ulikabidhiwa kwa familia nyingine. So hiyo familia uliokabidhiwa nayo kuna vitu ambavyo inafanya ni nje na Mungu unayemtumikia. So Mungu anasema muombee binti kwa sababu kuna vitu vingi unafanya havifanikiwi. Yaani unaanza navyo ukiwa na pressure kubwa na matumaini makubwa, then havifiki mwisho. So, I don't know, ninasikia katika ulimwengu wa roho. Hii ni kabila, nadhani ni kabila la watu. Familia ya mamangu anaitwa wakina Kiando, ni Wakinga. Familia nyingine za Wakinga, wakina Sanga ni watu wa kabila gani?
Wakinga.
Wakinga. So nikaona familia moja katika hilo jina nililotaja ni kama wamekabidhiwa wewe, lakini Mungu anasema anaenda kukusaidia. Inua tu mikono yako. Then jifunzeni kuto kutumia vitu ambavyo sio vya kwenu. Kwa sababu katika ulimwengu unaona binti alitumia kitu ambacho sio cha kwake. It's like kama ni kama achana na cha kupewa, ni kama kitambaa. Inua tu mikono yako, okay? Okay, ninaona alichukua tu kitambaa, hakikuwa cha kwake. Alafu kuna kitu akafutia. Ni kama kile kitu alichokuwa anafutia, kile kitu kilikuwa kinatakiwa Ndio kikaende kugenerate. Kuna kitu wanafanya, it's like kama ni business, kama ni biashara. So alichukua tu ili mradi ni kitambaa akafuta. From there haoni matokeo. Mungu anasema shughulikia mahali ambapo amekabidhiwa, amekabidhiwa. Unajua katika ulimwengu wa roho na maisha yetu yako salama yanategemeana na wapi ulipokabidhiwa. So ninaona malaika wakimsaidia miti. Inua mikono yako, kitambaa chako weka pembeni kabisa. Inua tu mikono yako juu. Mungu akakurejeshe. Inua mikono mwanangu. Joyce Macha, inua mikono yako, weka kwenye kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, ule ufahamu na neema juu ya biashara vikatembee pamoja na kile ulichoniitia.
Na neema juu ya biashara vikatembea pamoja na kile ulichoniita.
Hauwezi kufanikiwa mwanangu nje na Mungu.
Amen.
Yaani kuna watu ambao wasipoweza kubalance kumtumikia Mungu na wanachokifanya hawawezi kufanikiwa. Adui atakipiga tu. Wacha Mungu akaruhusu neema na ufahamu. Kwa sababu ninaona pia mawazo kadhaa ya biashara. Bwana akakupe kupiki lile ambalo ni la kwake, akakupe kulichukua lile ambalo ni la kwake. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Akakusaidie kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Inua mikono yako. Bwana Yesu, saidia mwanzo wa kile anataka kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Ile neema yako akaipokee. Kuna eneo unawaza biashara, alafu kuna wakati ukaenda ukakuta ni kama kuna kinyesi, ni kama kuna kinyesi. I don't know hichi kinyesi ni cha mtu au cha nini kwenye sehemu ya biashara. Naongea na Esperanza. Yes? Umenisikia swali langu? Ukaona ni kama uchafu, it's like kama ni kinyesi. Ndio, hapana? Wacha Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Na hilo eneo lako la biashara likawe tayari kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Thank you Holy Spirit. Sasa Mungu anakupa nguvu ya kuanza, kwa sababu Roho wa Mungu anasema huwezi kuanza. Pokea hiyo nguvu mwanangu. Pokea hiyo nguvu. Wewe ni mwanangu katika ulimwengu wa roho. Nami ninafika kwenye kila hatua yako ya biashara yako. Lakini kuna jini kwenye familia ya huyu binti linapambana. Huyu kuna ndugu yake mwingine yuko hapa. Yuko wapi? Hajafika. Inua mikono yako. Ninaona huyu jini anapambana sana na maisha yao, especially eneo la uchumi. Sogea mwanangu mbele. Ninaruhusu nguvu za Mungu kwako. Wewe jini, kama ondoka, ondoka, fanya haraka. Ondoka, ondoka, ondoka. Kama ondoka, fanya haraka. Ondoka, ondoka kwenye maisha, ondoka kwenye familia hii. Ondoka kwenye familia hii. Ondoka, ondoka, fanya haraka. Ondoka, ondoka haraka. Ondoka. Amefanya uharibifu sana kwenye familia hii. Amefunga vitu. Roho Mungu anasema fungua kila ambavyo vimefungwa kwenye familia yao. Yaani wamefungwa, wengine wamefungwa kwenye mikono, wengine wanaume kwenye miguu. Kanisa, inua mikono yako. Bwana Yesu, ninaruhusu moto ukaharibu huyo jini. Wanasema sisi ndio familia yetu. I command you in the name of Jesus. Come out. Ndio, ondoka, fanya haraka. Mkaiachilie familia, mkaiachilie familia. Mshikeni vizuri, mshikeni vizuri, kuna kitu kinatoka. Ndio, ondoka, achilia familia hii. Ondoka, fanya haraka.
Fanya haraka. Ondoka. Ndio. Rasute pele ni masalika paya. Watafanikiwa kwenye kazi za mikono yao, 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 kwenye kazi za mikono yao. Huyu binti Mungu anaenda kumpa mtaji. Ninaona pia akifanya biashara ya chakula. Please, piga hapa, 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 yes. Piga, piga. Inua mikono yako kanisa. Afu piga kwenye paji lake, shika kwenye paji lake la uso. Namna hiyo. Pokea nguvu mwanangu, uingiapo utokapo. Pokea hizo nguvu zinaingia ndani yako, zitakupa kushinda. Utafanya biashara, utaona matokeo. Utaona matokeo. Utaona matokeo. Kanisa, pigie Bwana Yesu makofi. Kuna nguvu zinaingia ndani yake. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwanangu huyu. Ninaruhusu neema na kibali sawa sawa na jinsi moyo wake unavyokupenda na kukutumikia. Bwana Yesu, ninaruhusu baraka hizi. Wacha wakati huu akakutane na baraka ambazo hajawahi kuexperience. Take it in the name of Jesus. Take it. Ndio. Katika ulimwengu wa roho, Mungu amekuchagua mwanangu, wewe ni Daudi kwenye jamii yako. Roho Mungu anasema wewe ni Daudi kwenye jamii yako. Inua mikono yako. Kanisa simama, inua mikono. Bwana anasema kupitia wewe familia yako itapata ukombozi. Kwa sababu familia yako inapitia mateso, inapitia mahangaiko, ni watu wanapambana sana. Mwanangu, Mungu anapoenda kukupeleka watu watashangaa. Daudi alikuwa machungani. Roho Mungu anasema nikwambie, mahali pako pa mafanikio ni mahali pa ibada halisi. Kwa sababu gani? Mungu atawagusa watu ambao hutotegemea. Watu watakuja kwenye maisha yako, watafanya vitu ambavyo utasema hivi, hata ningekuwa nimeajiliwa, hata ningekuwa ninafanya moja mbili tatu, nisingefikia. Kuna neema huyu kijana anayo, na Mungu anaenda kuruhusu kupitia neema aliyokuwa nayo familia yake iweze kupata ukombozi. Inua mikono yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Nami ninasimama kama mjumbe wako, mtumishi wako. Ninaruhusu ile neema yako. Ninaona kuna vazi linaondoka, kuna vazi jipya malaika wanakuvesha sasa hivi. Ninaomba kaeni vizuri kumsaidia. I see. Ninaona kuna vazi linaondoka, kuna vazi jipya linaingia ndani yake. Take it in the name of Jesus. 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 Ndio, take it in the name of Jesus. Hilo vazi ni la ukuu. Unajua, ninamwona pia Meshaki akiwa ameshika maiki anahubiri. Peloselepele ni matabaya. Lerutema ya tabaradabaya. Roho Mungu anasema nimeweka ndani yake neema au karama ya uponyaji. Mwanangu, tembea na Mungu. Chochote kisikutoe kwa Mungu. Kuna vitu Mungu anafanya kwenye maisha yake. Kuna vitu vinafanyika saizi ndani yake. Kanisa, simama, inua mikono yako. Kumtumikia Mungu na faida wanangu.
Thank you Holy Spirit. Wewe utamshangaa sana Mungu. Nyinyi mpo, mtamuona huyu kijana. Ni muda mchache sana. Ni muda mchache sana. Shika kwenye viuno vyake. Kandamiza tu hapo. Bwana Yesu, asante kwa yale unayoshughulikia kwenye nyumba ya baba yake. Hayatofuata maisha yake. I command now in the name of Jesus. Kila laana za ukoo, familia, kila mateso yanaondoka kabisa kwenye uzao wake, kwenye viuno vyake. Katika viuno vyake watatokea watumishi, watatokea watu wanaompenda Mungu, uzao uliobarikiwa, uzao, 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 rose parika paya retunde meredosha tatalia. Mali kamando rekuri masalikande kaya rasute pelia roshanga radia katus shaye telemando seke paria lekurimanda labaya. Roho Mungu anarudisha nyuma sana, akaonyesha kuna watu ambao walikuwa wanafanya competition, ni kama kushindana naye katika kile anafanya. Then kuna mmoja wao akawa anafanya vitu vya giza. Oh Jesus, yuko kanisani, anafanya huduma kanisani, lakini anafanya vitu vya giza. Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ubarikiwe mwanangu, hongera sana. Unaweza kanisa kwa mshangilie Bwana Yesu. Ukaenda kwa watu wawili watatu ukawapa high five, mwambie leo. Mwambie leo neema ya Mungu lazima ikusaidie. Nimesema nenda kwa watu hata watano, nenda kwa wapi high five. Mwambie leo kuna neema ya Mungu lazima ikusaidie. Ukiwa na sehemu yako ya 10, changamka chap chap, tutoe then twende mbele. Njoo na sehemu yako ya 10 mbele za Bwana. Haina shida, acha tu. Njoo na sehemu yako, changamka. Simama mbele, inua juu mbele za Bwana. Kanisa unaweza kusimama. Na pale wameweka mpangilio wa bahasha zile, wataweka tu zile alphabets. Kuna A na B, yani jina lako kama linaanzia A na B utakuta kwenye eneo moja. Lakini pia kama uko mahali hapa hauna hizi bahasha ambazo zina jina lako, wewe ni mshirika wa mahali hapa, hauna bahasha ambayo imeandikwa jina lako, nyosha mkono wako. Nyosha tu juu mkono kabisa. Njoo hapa mbele, kimbia hapa mbele chap chap. Wewe ni mshirika wa mahali hapa, hauna bahasha ambayo ya sehemu ya 10 na jina lako. Kaa tu nyuma yao watu. Sawa. Kuna bahasha ziko ofisini kwangu chap chap. Please chukua hapo ofisini. So ukija, katibu amesema ni vizuri kwa sababu tumeweka pale sehemu ya 10 nini. Unapita pale unaangalia unachukua, ili wakati wa ibada wasianze kukwambia nenda sijui nyosha mkono, ingia kwa wageni labda. Pale kuna bahasha za sehemu ya 10 na shukrani. Zile za shukrani usiandike jina, weka tu shukrani yako. Hizi za sehemu ya 10 andika jina lako. Tunaona vizuri? Kuna umuhimu sana wa kutoa sehemu ya 10. Nadhani hata Jumapili tutafundisha, kuna watu wengine hawaelewi. Amen. So kama kuna bahasha, hauna bahasha, nyinyi wenye bahasha sogea mbele. Ziko juu tu hapo kwenye hiyo kabati yangu. Kwenye kabati, sio kwenye drawer. Sawa, so utawapa ambao hawana.
Then andika jina lako na namba yako ya simu, usiandike sehemu ya namba ngapi. Amen. Siku na mwingine huyo hapo. Hakikisha kuwa hiyo bahasha unachukua kwa sababu wewe ni mshirika wa mali hapa. Hizo bahasha sio kwa ajili ya wageni. Kuwa wewe sasa ni mtoto wa madhabahu. Amen. Kwa hiyo mnaweza mkaenda hapo, katibu atawaelekeza jinsi gani ya kuandika. Andika tu jina lako. Then uende nayo nyumbani unaiacha. Siku ukija ibadani una sehemu yako ya 10 sawa sawa na herufi yako, utakuta herufi pale utaichukua. Lakini kama una sehemu ya 10 saizi unaweza ukaweka huko. Inua juu. Inua tu zaka yako juu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya zaka. Zaka ni agano kati ya mtu na Mungu, ambapo umesema tutakapotoa, tena umesema tukujaribu kwa njia hii. Tunapokuwa tunatoa, wewe Bwana Yesu, wewe Mungu uliye hai, sawa sawa na agano lako, unatubariki na kutufungulia madirisha. Lakini umesema tutoe zaka kamili ili nyumbani mwako kiwepo chakula kingi. Baba, ukatimize agano lako juu ya watu hawa. Na saini namkemea kila alaye. Umesema utamkemea kila alaye. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya maisha yake, asante kwa ajili ya maongezeko yake. Wache Bwana ukafanye kwa ajili ya utukufu wako. Inua juu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwanamke huyu. Thank you Holy Spirit. Wacha ukatimize agano lako na maisha yake. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, ukatimize agano hili kwenye maisha yake. Asante kwa ajili ya binti huyu, ukatimize kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu Benjamin Joshua, ukapata hela, ukapata fedha nyingi sana. Amen. Umependeza we mtoto wa Joshua nini? Mungu akupe fedha nyingi. Mungu anaujua moyo wako. Mungu akakusaidie na akatimize agano lake. Mwanangu, Mungu akatimize na akakuamini kwa fedha nyingi kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya ufalme. Akamkemee kila alaye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wana furaha kushinda wote? Basi mama, mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Ninaomba watu wafuatao nitakutana nao baada ya ibada. Waimbaji wote, partners wote na viongozi wote kila eneo. Then Jumatano, sema Jumatano. Sema Jumatano. Jumatano hii hakikisha wewe ambaye okay, Jumatano ni siku ya kuombea Tanzania, kanisa la Tanzania kiulimwengu. Lakini Ijumaa hii, sema Ijumaa hii. Sema Ijumaa hii. Ijumaa hii itakuwa ibada ya partners wote. Ibada maalum kwa ajili ya partners pekee. Narudia tena, wale watu ambao ni sehemu na ya kazi ya Mungu. Yaani hiyo siku kuna vitu vingi sana Mungu ataenda kuzungumza kwa ajili ya maisha yako. Hiyo siku nitaomba na mtu mmoja mmoja mpaka kieleweke. Amen. So wewe unajua ni partners au una mpango wa kuwa partners, ibada ya Ijumaa ni ibada ya partners. Amen. Jumapili ijayo itakuwa ni ibada ya uponyaji na ukombozi. Sawa? Ni ibada kuanzia muda wa ibada, walete wagonjwa wenye walioshindikana, vipofu, viziwi, mabubu, wenye kila aina ya mateso, wanaoteswa na nguvu za giza, walete, Mungu atawasaidia. Haujampigia Bwana Yesu makofi? Hatujawa na hiyo ibada, huwa tunakuwa nazo mara chache sana, lakini Mungu ametupa maelekezo ya ibada hiyo. Ibada hiyo kila mtu atahudumiwa, kila mtu Ninaamini Roho Mungu atasema juu ya maisha yake. Sema amen. Sema amen. Lakini tarehe 16 tulipata ombi la watumishi wenzetu ambao ni waimbaji kwa ajili ya kufanya live recording hapa. Amen. So hiyo siku natamani sana ukija ya tarehe 16 usiwe na haraka sana kuondoka ili tuweze kuwa pamoja nao. Amen. Si sawa? Wangapi wamelifurahia? Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukakaa alafu ukasimama alafu ukamshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wengine hawajasimama Bwana, simama mpigie Bwana Yesu makofi. Sema yeah! Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo. Amen. Roho Mungu, ndo mnafika mambo. Roho Mungu ameniambia niwaambie sehemu ya maono ambayo Mungu aliniambia ambayo pia unatakiwa kuomba. Amen. Alafu then nitaenda kufundisha kwa kifupi. Alafu leo nilikuwa ninasikia upako wa kufundisha sana. Amen. Sasa nashangaa Roho Mungu haya mambo yanavyokuwa haya. Pigie tu Bwana Yesu makofi. Mungu alinionyesha mambo makubwa sana matano, lakini mmoja ni unyakuo. Nilikuwa mimi na mwanangu mmoja eneo fulani, then nikaona hatua ya kwanza ya unyakuo inatokea. Maana kwa lugha nyingine Mungu analikumbusha kanisa kuwa tayari kwa ajili ya unyakuo. Muulize mwenzako uko tayari? Muulize mwenzako uko tayari? Yes, hakikisha uko tayari kwa ajili ya unyakuo. Tena nilikuwa na Tris. Tris ananiambia, baba hii sio. Naambia hii ni ananiambia baba hii ni aliniambia Project Beam. Nikasema no, hii dunia nzima wanaona. Ni trumpet ya kwanza. Ndio maana yake? Yes, kuna zile tarumbeta zimeshaanza kulia. Kwa ya kwanza imeshaanza kulia. Jiandae, usiwe Mkristo kuja kanisani. Tengeneza maisha yako wewe na Mungu na kuwa tayari wakati wote. Lakini jambo jingine ambalo Roho Mungu alisema niweze kusema na uweze kulielewa. Katika yale maono kuamkia leo, nilikuwa mimi na mke wangu, alafu na watoto, alafu kuna sehemu kama tulikuwepo, alafu mke wangu akanionyesha smartphone yake, alikuwa anaonyesha kitu kingine, alafu kinachoendelea kama duniani, alafu ghafla ikaanza kubadilika na kuwa maumbile ya mwanamke ambapo anaenda kuzaa. Nadhani mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wameenda kwenye darasa lao, si ndivyo? Si ndivyo? Mbona basi nisiendelee? Mbona mko tayari kupokea? Kama uko tayari mpigie Bwana Yesu makofi. So nikaona eneo ambalo mwanamke anatumia kuweza kuzaa likaonekana kwenye ile screen. Then wakaanza kutoka panya. Sio nasema, nazungumza kwenye eneo la mwanamke kuzaa. Naomba nitumie lugha hiyo, nadhani ni nyepesi. Akaanza kutoka panya, akatoka paka, alafu huyo paka akawa na watoto wawili. Nilishangaa sana. Punga mkono namna hii. Alafu nikamuuliza Roho wa Mungu nini maana yake? Akasema ni wakati ambapo ufalme wa giza umewapa nguvu, kwa sababu katika ulimwengu wa giza, ufalme wa giza kuna vitengo. Ni wakati ambao wachawi wamezaliwa kwa upya ndani ya kanisa kwa ajili ya kuharibu watakatifu. Kwa sababu panya katika ulimwengu wa roho ni roho ya uharibifu, alafu paka ni roho za uchawi. Maana yake kwa lugha nyingine, unatakiwa kuamua kuokoka binafsi, mahusiano yako na Mungu binafsi. Don't trust anybody. Labda Roho wa Mungu amekuelekeza huyo mtu. Umeelewa nilichosema? Umeelewa nilichosema?
Ni wakati ambapo uchawi utafanya kazi kubwa, kwa sababu wakati umeshaisha. So wamezaa vitu vipya vya kuhakikisha wanaharibu kanisa. Hii sio tu Miracle Church, kanisa kiulimwengu. So tunapokutana kuomba siku ya Jumatano kwa ajili ya kanisa kiulimwengu, kanisa la Tanzania, eneo kubwa tutashughulika nalo ni uchawi. Punga mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. So yako mengi ambayo Mungu ameniambia, lakini hili Roho wa Mungu amesema nikwambie sasa hizi. Sasa kazi ni kwako. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi. Nenda kwa watu watatu, mwambie tunaingia darasani, chukua dayari yako. Tunaenda kujifunza neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndio lina nguvu. Hakikisha muulize dayari yako iko wapi. Alafu muulize Biblia yako iko wapi. Hii mic yangu kama mkiweka vizuri itakuwa ni baraka. Andika, washiriki wa neema, partakers of my grace. Partakers of my grace. Washiriki wa neema yangu. Ukisoma kwenye Biblia yako neno neema limeandikwa mara 144. Agano la Kale 39, Jipya 109, 105. Sasa utajua ni kwa kiwango gani ambavyo neema unahitaji sana kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako unahitaji neema. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya mkono wako. Bwana Yesu, wacha ukaseme kile ambacho umekusudia, ukanitumie vile upendavyo kwa ajili ya utukufu wako. Ninajitisha chini ya mamlaka yako, wacha mapenzi yako yakatimie kwa ajili ya utukufu wako. Wacha kila ambaye umekusudia asikie neno hili, akasikie na likalete uponyaji kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo hai. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Waefeso 4 mstari wa 11. Efeso 4:11. Ni muhimu sana kujua nini maana ya neema. Unaweza ukajua nini maana ya neema, lakini usiweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza kuwa mshiriki wa neema. Kwa sababu ipo neema inatoka kwa Mungu na ipo neema ambayo inatoka kwa mtu. Punga mkono wako namna hii. Narudia. Hey, sorry. Hii narudia mara ya mwisho. Ipo neema ambayo inatoka kwa Mungu. Mwambie mwanzo, ipo neema ambayo inatoka kwa Mungu. Alafu ipo neema ambayo inatoka kwa mtu. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Maana Mungu alifanya huduma tano. Sema huduma tano. Hizi huduma tano ni ofisi tano ambazo Mungu aliziachilia kwa ajili ya kanisa. Hapo ndipo ambapo kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaojiita Wakristo, lakini kuna baadhi ya huduma nyingine hawataki. Ushakuta kuna watu ambao hawatambui kama kuna huduma ya mitume. Nani ashakusikia? Kuna wengine hawatambui kama kuna huduma ya manabii. Hata mimi nilikuwa miongoni mwao. Alafu Mungu akaniambia nimekuita kwenye huduma ya kitume. Mke wangu yule ni shahidi. Mimi nilikuwa nasema hapana, nilikuwa najiita mchungaji. Alafu Mungu akaniambia the more unakaa kwenye huduma sio ya kwako, ndivyo una attract aina ya mapepo ambayo sio ya level yako, sio yatakuangamiza. Punga mkono wako namna hii. Anasema, nenda mstari unaofuata. Anasema kwa kusudi, yani hizi huduma tano sio tu zimeletwa kuwa huduma tano, kuna kusudi ya hizi huduma tano. Sasa kusudi la hizi huduma tano ni kuwakamilisha watakatifu. Sema kuwakamilisha watakatifu. Sema kwa sauti kanisa, kuwakamilisha watakatifu. Paza sauti yako, sema kuwakamilisha watakatifu. Sasa ukielewa hili eneo, Litakuwa ndo msingi wa ujumbe huu unaenda kufundisha kwa muda mfupi sana. Kwa sababu kama kuna hizi huduma tano ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, maanake kwa lugha nyingine Mungu ameweka kila kitu kwenye hizo huduma. Sasa ashukuriwe Mungu pia, Jesus Christ Miracle Church, Mungu ametupa mbeba maono au baba wa kiroho kwenye huduma ya kitume. Maanake kwa lugha nyingine unatakiwa kujua utume umebeba nini, una neema zipi. Ngoja niende chini kidogo. Lazima ujue babako wa kiroho amepewa uweza gani, kwa sababu kikawaida babako mzazi akiwa na magari na mashamba, unakuwa na uhakika hata akiondoka unaweza kulisi mashamba na magari, si ndivyo? Si ndivyo? Ni kama nahubiria tu huku huku hapo, si kweli? Si ndivyo? Si ndivyo? Wangapi washakulisi vitu kutoka kwa wazazi wao? Punga mkono wako. Kuna vitu vya kurithi. Wengine hamjachota vitu vya kurithi. Wengine wazazi wenu wapo. Nikiwa nimeenda maombi Morogoro, kuna mtu mmoja anatamani kumchinja hata baba yake kwa sababu wana mashamba mengi. Mimi niliulizia eneo kwa sababu ya kupata eneo kwa ajili ya maombi kule mlimani. Akaniambia yani sisi familia yetu yani ina mashamba mengi, akanitajia ni mashamba mengi sana. Watu wanakuja kununua, yule anasema hauzi kwa sababu na yeye alipokea vya ulisi. Alafu yule kijana anasema yani sasa hivi natamani kama akatike hivi nimpige panga, anatuchelewesha, anasubiri nini? Umeelewa vizuri? Maana kwa lugha nyingine anachowaza sio sahihi, lakini kuna haki yake. Ndio maana mwana mpotevu alisema nipe sehemu inayoniangukia. Ndio maana kanuni ya kimungu, kabla hujazaa unatakiwa kujua unaenda kumzaa anaenda kulisishwa nini. Wamegoma tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe ni mzazi hivi, unajua ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto akizaliwa awe na urithi. Acheni habari za kuwasomesha tu watoto ili baadaye wawasaidie. Yaani wewe unapozaa lazima utengeneze urithi kwa ajili ya mtoto wako. Hawataki. Ngoja nieleweke vizuri. Kimungu, Mungu kabla hajamuumba Adam, neno la Mungu linasema hivi, akamtengenezea bustani. Yaani kabla hajamuumba amemtengenezea bustani. Sasa wewe asili yako ni nani? Gonga kichwa jirani yako. Gonga, mwambie kabla ya kuzaa muandalie mazingira huyo mtoto. Leo hii watu wanajifariji, kila mtoto anakuja na neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtoto anakuja na baraka yake. Kanuni ya kimungu muandalie. Upande huo amekasirika, mwake amekasirika kabisa. Punga mkono wako namna hii. Sasa okay, twende kwenye somo vizuri. Na hii inatokea sana kwenye maisha yetu na mazingira yetu. Ndio maana watu wametazamishwa. Siku moja nilikuwa kwenye kikao fulani na wanaume wenzangu. Sema wanaume wenzake. Sema wanaume zake. Upande huu mnaumwa malaria. Sema wanaume wenzake. Na huku sema wanaume wenzake. So wakati nimekaa nao wakaniambia, unajua bwana, unajua sisi wanaume bwana huwa hatupendi kuoa wanawake wanaoombaomba fedha, wanaombaomba hela. Na mimi nikasupport, nikasema kweli hao wanaombaomba hela hawa sio wa kuoa, kwa sababu baadaye watatusumbua. Lakini nilichogundua kuna shida eneo. Manake kama hautaki kuombwa hela, manake wewe huna uhakika wa kuwa ni mtu mwenye fedha. Wamekataa. Nisikilize. Kama unaenda kuoa, mke anaacha familia yake, lazima mapema na unajua na mabinti nao pia kuna tatizo sehemu, na wenyewe wana kikao chao. Wanasema unajua wanaume bwana, ukiombaomba hela sana hawakuoi, wanajua unapenda. Onesha kuwa unapenda hela, kwa sababu usipoonyesha unapenda hela utasababisha hichi kichwa cha mwanaume kiwe lezilezi. Onesha kuwa unataka hela mapema kabisa, onyesha kuwa unataka nini. Wewe nani ambaye hapendi hela hapa? Acheni uongo. Ndio pale unaingia ndani sasa ndio unaanza kuonesha nataka hela. Ndio anaanza kusema makaratasi ya talaka yako wapi? Anza kuonesha mapema.
Kwa perfume ninayotumia ni 100,000. Onyesha yana yeye ajipime. Anasema jionyeshe ya kuwa umekubaliwa. Anza kujipima, anao uwezo. Najua hilo ulifurahia hilo. Punga mkono wako namna hii. Ndio maana wengi wamefika wamefeli kwa sababu gani? Hawajajihakikishia. Anasema sasa wewe mke wako ulimuoaje? Mimi mke wangu nilimuoa, kwanza anapomuoa alikuwa ananiona kanisani, nafagia kanisa zima, na deki vyoo vyote. Sasa yeye mwenyewe anapiga hesabu, ataniomba nini? Unaelewa vizuri eh? Vile unavyojipeleka ndio vile ambavyo inaonesha nini tutapata kwako. Ndio hapo tuna watu wengi wanafeli. Dada, vile ambavyo unapeleka mwili wako ndivyo ambavyo unatumika kwenye mwili wako. Wewe mwanaume unaonesha fedha yako, wacha fedha yako itumike. Watatumia kwa sababu si ndicho umechoonyesha. Hawataki tena. Acheni unyenyekevu wa uongo. Hiyo mimi mnyenyekevu, mimi kula kula hela za watu au sile za watu, lakini za huyu unajua kabisa tayari. Ndio maana hata ukienda kutoa mali wanasema sasa mzee, harusi ni lini? Kwa sababu huyu sasa yuko juu yako. Hatuna, yani wazazi wanamkataa, wanasema hatuna chakula cha kulisha. Wangapi washaoa washakusikia hiyo kauli? Ni Mika tu. Muoe kwa jina la Yesu na muolewe kwa jina la Yesu. Na kuna watu, nisikilize vizuri, wanaume wenye akili nzuri huwa wanatamani mwanamke ambaye analeta changamoto. Yaani kila wiki mwambie mimi wiki hii bajeti yangu ni 50,000. Hawezi kukaa nyumbani. Ndio maana leo tuna wanaume ambao wanataka wake zao wawe, yani kuna wanaume ambao wanatafuta wake wenye hela ili wawalee. Kichwa kibovu. Yaani saizi wanaume wenyewe wamekuwa walengaji. Mwanaume wa namna huyo hana neema. Leo tunajifunza habari ya neema, washiriki wa neema yangu. Umekaa tu mwanaume mzima unalenga. Kabinti kale ni kweli nimekaelewa, ni kweli ni mzuri, ni kweli ananifaa kuwa mke, ni mke wife material, lakini tatizo hana kazi, pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Unaoa kazi, unaoa mke. Ngoja niongee na katibu. Haleluya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Empigie Bwana Yesu makofi. Aso makofi Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa angalia kinachoenda kutokea. Kuna mambo ambayo Waefeso wamesema ile 4:11. Hawa ni kuwakamilisha watakatifu. Lakini sio tu kuwakamilisha watakatifu, na kuwapa neema ambayo Mungu amewapa. Maanake kwenye hizi huduma tano, Mungu alipomwamini mtumishi, maanake amempa pia neema. Maanake kazi yako unatakiwa kuwa na kiwango cha kuona neema aliyobeba mzazi wako wa kiroho. Muulize mwenzi wewe, unaiona? Kama uioni, uweze kuichukua. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9. Kuwapa neema. Na hii ukiangalia vizuri utakuta watu wengi ambao Mungu aliwachagua walikuwa ni watu dhaifu, hawana uwezo wowote, lakini Mungu aliwapa neema. Wa kwanza ni Musa, alikuwa na kigugumizi. Wa pili Yusufu, wa tatu Daudi, walikuwa machungani, lakini Mungu aliwapa neema ya kubadilisha historia za familia zao. Wakina Esther, wakina Danieli ni watu ambao walikuwa kabisa hawawezi kuwa na matokeo, lakini neema ya Mungu ndio ikaleta badiliko. Tusome pale 1 2 3. Tusome kwa sauti. Tusome kwa sauti kabisa, na anayetumia mic atumie mic. Anasema maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asienihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Nenda mstari unaofuata, lakini ni kama hilo andiko limekosewa. Nimesema Wakorintho wa pili 12:9. Wa pili 12 mstari wa 9. Anasema, rudi mstari wa 8 au wa 7. Anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili wangu. Maanake Paulo naye pamoja kuwa na matokeo mengi kwa ufalme wa Mungu, lakini alikuwa na udhaifu. Anasema nalikuwa na mwiba katika mwili.
Mjumbe wa shetani ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Maanake ana udhaifu ndani ya mwili wake. Huo udhaifu ili usijivune. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe una udhaifu. Niambie udhaifu wako ni nini? Najua unao. Kila mmoja hapa ana udhaifu wake, ambao huo udhaifu ni kipimo cha shetani kwenye maisha yako. Alafu Mungu anasema hivi, nenda mstari unaofuata. Na huo udhaifu ili usijivune, useme mimi nimekamilika. Hujakamilika, una kamwiba, una kaudhaifu. Anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Endelea. Naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Sema neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu, bali nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Manake ili mtume Paulo awe na matokeo makubwa ya kazi aliyofanya, alihitaji neema. Mwambie mwenzio unahitaji neema. Mwambie mwenzio unahitaji neema. Unapambana sana kwenye elimu yako, unapambana sana kwenye maisha yako, lakini kiuhalisia hauwezi kuwa na mafanikio. Ndio maana Mhubiri anasema hivi, sio wenye mbio ndo washindao. Maanake sio kwa jitihada zako. Tatizo mmempokea Kristo alafu mnatamani kutembea kwa nguvu zenu, kwa uweza wenu, kwa maarifa yenu, ndipo ambapo mnafeli. Andika pale ambapo ninategemea akili zangu kwa 100%, ndio pale ambapo ninaishia njiani. Yaani tayari kuna udhaifu kwenye eneo lako la biashara, kwenye elimu yako, maisha yako, lakini Mungu anamwambia Mtume Paulo, neema yangu ya kutosha. Kutosha maanake ni utoshelevu. Sasa hapo inategemeana, inawezekana huko hapa, lakini neema ulionayo ni neema robo, sio inayotosha. Anasema uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Mithali 3:34. Mungu anawapa neema watu wa namna hii. Mithali 3:34. Mithali 3:34. Anasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Kwa nini Mungu anasema anawapa wanyenyekevu neema? Kwa nini Mungu anataka unyenyekee? Unajua nini maana ya kunyenyekea? Nani anajua maana ya kunyenyekea? Unyenyekevu sio namna na mfumo jinsi unavyotembea. Unyenyekevu ni kuwa tayari kutumikia chini ya. Manake kwa lugha nyingine, ili uwe mmoja wa partakers of grace, lazima uwe tayari kutumikia. Na unatumikia wapi? Kwa yule mwenye neema. Andika hiyo. Watu wengi wanakosa neema kwa sababu hawana unyenyekevu wa kutumikia ile neema ambayo iko kwa mtu. Yaani inawezekana kabisa huko hapo na jirani yako, lakini unaona kabisa huyu ana neema fulani. Yaani mnaweza kuwa wote mnafanya kazi, lakini huyu anapata kibali, maanake ana neema fulani. Maanake usipokuwa na kiwango cha kunyenyekea kwa huyo, maanake huwezi kupata matokeo ya neema. Ushiriki wa neema maana yake kile ulichonacho kina uwezo wa kuhama na kuja kwako, lakini jambo la kwanza ni wewe kuwa karibu na huyo mtu. Jambo la pili ni kunyenyekea. Sasa ndo pale mna umri sawa, mnaendana, alafu unatakiwa uweze kunyenyekea ili ile neema ulikuwa nayo ndani yake ije ndani yako. Unaweza? Muulize jirani yako, wewe unaweza? Yaani viburi tulivyonavyo hivyo unaweza? Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi.
Wakati tunaomba ilikuwa ni siku ya then, tuna ratiba ya maombi. Haya ni maombi kwa ajili ya kanisa, yanafanyika kila siku saa 6. So kama utakuwa tayari, hakikisha unakutana na mtumishi Tris, unaandika namba yako yenye WhatsApp. Kwa hayo maombi ya kanisa tunaenda kwenye mfumo wa WhatsApp. Kila saa 6 tupo kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So hakikisha kabisa ukipeleka jina ujue kabisa saa 6 hamna kulala. Tukiwa tunaomba, Roho Mungu akatoa message ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Wengine walikuwa wanaomba huko kanisani, tulikuwa tuko connected kutoka maeneo mbalimbali. Kila mtu alikuwa amekamatwa na nguvu za Mungu, anasikia jinsi gani Roho wa Mungu anaugua. Alafu Mungu akaniambia hivi, kuanzia sasa hii acha kutembea na watu wenye mizaa. Akasema usiketi barazani pa wenye nini? Mizaa. Zaburi ya ngapi? Ya kwanza. Weka hiyo tone. Huu ni ujumbe wa muhimu sana ndani ya kanisa. Sana nililia sana ule usiku. Wangapi walikuwa kwenye ile maombi? Nadhani mlinisikia. Nililia sana. Kwa sababu wapo watu wanamtumikia Mungu. Anasema heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bwana alituambia message hii hapa, hii si yake, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Akaniambia watu ndani ya kanisa wana mizaa. Sio tu kanisa la Miracle Church, hilo ndo la kwanza, tunaanzia kwetu, kwa sababu Yesu mwenyewe alianza na Yerusalemu. Kwa hiyo hii ni kanisa kiujumla, watu wana mizaa ndani ya kanisa. Akaanza kuniambia kila eneo usiketi na wenye mizaa. Nikawaambia na watu kwenye maombi, nikamwambia kuanzia sasa hivi kwenye bendi waimbaji, sitaki kuona mtu mwenye mizaa. Nikiona mtu ana mizaa weka pembeni, niko tayari kuimba na waimbaji wawili. Kwa viongozi weka pembeni, kwa sababu mwenye kazi amesema tusiketi na wenye mizaa. Nikamwambia katibu, nikamwambia na Tris wanasimamia partners, nikasema ni hivi, partners deadline ni lini? Wakasema tarehe 5, umepeleka mpaka tarehe 10. Nikasema sasa ni shusha ambao wanafanya mizaa. Hamwezi kumtumikia Mungu kwenye namna ambavyo wewe unataka. No, no. Ndio maana nasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Maana utaanza kuongozwa, utafuteni kwanza ufalme, mengine yote mnazidishiwa. Shida sio kuwa watu hawezi kufanya, ni kuwa Mungu wameweka mwishoni. Wewe unaleta mzaa. Sisi mnaelewa viongozi? Yaani ni hivi, ikifika tarehe 10 sijui kuna partners ambao haiwezekani kabisa, shusha chini. Ni heri kanisa liwe na partner wawili watatu ambao wako serious na Mungu. Mungu ameniambia weka pembeni watu wanaofanya mizaa, usiketi na wenye mizaa. Yaani tukizungumza kisaikolojia hili halipendezi, lakini ndio Mungu amesema. Hii kazi sio ya Apostle Joshua Nindi, hii kazi ni ya Mungu aliye hai. So tunatembea kama Mungu anavyotaka. That's all. Unapataje ujasiri wa kusema ngoja nifanye mambo haya? Ile nadhiri uliotoa madhabahuni wewe mwenyewe haukushurutishwa, hakuna mtu alipangiwa afanye nini. Kile ulichosema halafu haufanyi kwa wakati, you are not serious. Mwanangu, nikwambie kitu, usitake kutafuta laana ambazo hazina hata sababu. Ana heri hata yule mtu ambaye siku ya partners alikaa pembeni akasema mimi sio partner. Maanake alijua nitaenda kuleta mzaa. Sasa ni heri kuto kuleta mzaa kuliko kuleta mzaa na Mungu ali hai. Na huyu anaponya maisha yako, anabadilisha maisha yako, alafu unacheza naye. Yaani unacheza kama unavyocheza na watoto wako. Katoto kakikusumbua unasema wewe Victoria, baba anakuita. Kumbe hata baba hamuiti. Ili wewe uwe tu safe. Gonga kichwa jirani yako. Mwambie hakikisha hukai barazani pa wenye mizaa. Hii sio tu hayo maeneo, kwenye kila eneo. Sasa wachawi tu wamezaliwa ndani ya kanisa, wao wanakuwa na mizaa. Wakati huu ni hatari sana. Anasema kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, kanisa safi lisilokuwa na mawaa. Wewe piga piga danadana huko mtaani, wewe ishi maisha ya dhambi, ishi tu vizuri sana. Yaani kuna wakati mwingine kuna wengine unashindwa kuwatambua. Yaani na mimi mnisaidie nisiwe ninaona. Kuna wengine mna namba zenu. Kuna wakati naona status zenu. Yaani mnafanya vitu vya ajabu. Yaani kabisa unasema huyu ndo anaweza kumwakilisha Kristo. Nini anachofanya?
Sio vizuri? Unaona mtu kwenye status alikuwa anaimba kanisani, unaona status imepita tu bahati mbaya yuko hivi. Anakufa. Yuko mwingine ameweka kamziki ka duniani kabisa. Digi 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 di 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 di. Kabisa na amejiweka. Yani status unatuonyesha kuwa tukujue wewe ni uko namna gani. Kwa nini hujaweka pale uimbe mapambio ya Yesu? Gonga kichwa jirani yako. Mwambie hiyo simu hiyo ndio simu ambayo ilionyesha kuna vitu vibaya vinazaliwa. Yaani kama kasimu katakupeleka wewe jehanamu ni udhaifu mkubwa sana. Simu ambayo umenunua mwenyewe unaimiliki mwenyewe ikupeleke jehanamu. Tengeneza njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona umekasirika? Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio unyenyekevu. Ona kanisa msijali. Mkiona sasa mwimbaji anaimba mmoja, wasapoteni, piga tu makofi. Jua huyo ameokoka. Bwana asifiwe. Hey. Kwa sababu gani? Hakuna mizaa. Hatuwezi kufika pale ambapo Mungu anataka tufike kama kuna mizaa. Kama utofika tu kanisani ukasema nimefika kanisani nataka nitulie, nisikize nini Mungu anachosema. Wafilipi 1:7. Tusome kwa pamoja. Filipi 1:7. Chap chap. Anasema vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu. Kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuthibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Sema mmeshirikiana nami neema hii. Sema kwa sauti. Kwa sauti. Anasema vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu. Sikiliza. Mtu yoyote ambaye amewekwa mbele yako, kama ana neema ambayo neema inatakiwa kuja kwako, ili upate neema ni lazima ndani ya huyo mtu wewe uwe ndani ya moyo wake. Hizo nakupa ambazo ni funguo ambazo zitakupa matokeo ambayo huhitaji kustruggle. Narudia, gonga kichwa jirani yako. Simama, nenda kwa watu watano, waambie hizo unazopewa ni funguo. Nenda mtikise, kama unaona ana hali hali haeleweki eleweki, kama amekuja hapa kulala, mwambie sio kwa kulala hapa. Mwambie kubwa zima unataka kulala lala kanisani. Na muongeze feni humu ndani ili fukuto ndio hapa kusinzia kabisa. Feni chache. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ufunguo namba 1 kama aliyowekwa mbele yako. Mwambie kama aliyowekwa mbele yako. Yaani kama mimi ninyi msipokaa ndani ya moyo wangu hakuna matokeo. Ndipo anasema kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao na mchungaji anajua kondoo wake. Maana hili nyinyi mpate, tunasema impartation, mgao wa kiungu kutoka kwangu, ni lazima nyinyi mimi niwapende, yani muwe ndani ya moyo wangu. Ndio hatua ya kwanza. Alafu anasema hivi, vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu. Kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuthibitisha, kuna mambo matatu. Jambo la pili ni kufungwa. Tunazungumza washiriki wa neema yangu. Kufungwa, unajua maana kufungwa? Maanake wewe ni kuambatana na yule mzazi wa kiroho ambaye Mungu amekupa katika mazingira. Kufungwa sio kuwa huru. Pale anaposema sio wakati wa kula, unasema ndio baba, sio wakati wa kula. Mimi nilimshangaa sana Tris. Akisikia mimi nimefunga, anasema baba, unafunga siku ngapi? Alafu na yeye anafunga hali.
Nasema kwa sababu sijawahi ku experience. Ni kuna watoto tangu tunaanza huduma tukiambia tunafunga, nasema baba Mungu akutie nguvu, tunakuombea. Bwana asifiwe. Kabisa. Yaani baba Mungu akutie nguvu. Hata mke wangu mara chache.
Amen.
Anaambia baba nakuombea, Mungu yuko pamoja akutie nguvu. Bwana Yesu. Kufungwa, hao watu wanakuwa tayari pamoja na baba wao wa kiroho, maanake wanasogelea ile neema, wanasogelea ule mgao wa neema. Alafu jambo nyingine anasemaje? Kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea injili, wanangu, kuna kitu kinaitwa kutetea injili. Cha tatu, andika, nashangaa uandiki. Kutetea nini? Injili. Injili inatetewa. Ukitaka kujua injili inatetewa, wakati tunaanza huduma tuliuza kila kitu, kila siku tunashuhudia. Wakati tu tunakuja hapa kwa ajili ya kupacha ile eneo, sisi tuliuza vitu vyetu, tukauza mpaka pikipiki. Ndio kufanyaje? Kutetea nini? Injili. Wewe umeyatoa maisha yako kwa ajili ya kutetea. Yaani kuna kitu unasema hapana, pale kama kuna kitu hakiko sawa lazima mimi nitetee, niweze kuriski maisha yangu. Hakuna wakati utamtumikia Mungu kama hujaweza kuhatarisha maisha yako. Mungu anataka watu watakao riski. Hakuna unacho riski. Bonga mwana wako namna. Bwana Yesu. Yaani wewe umekuwa unataka neema lakini hauko tayari kuriski kwa ajili ya Mungu. Mungu anajua moyo wako. Hivi unajua kuandaa ibada ya Jumapili kuna watu ambao wanalala saa 11 na wako hapo. Alafu kuwakuta hapo ndo bado wanaendelea kuhudumu. Watoto wangu wote wanaokaa nao wote, na wakati wengine watu wanaokuwa karibu nao hapo wanajikuta wanaondoka saa 7, saa 6, wakiamka ile mambo, wakienda kwao ni saa 8, saa 9 kwa ajili ya kuomba, kukuombea wewe. Ukija wewe upokee, ukija wewe utulie kwenye hicho kitu, ukija usisinzie. Alafu ndio unakaa unaanza kusema unakaa style ambazo zikupe usingizi. Ukikaa hivi huwezi kupata usingizi. Yaani unatafuta tu style ambayo ita attract usingizi kuja kwako. Kidogo tu tunaona mwanaume mzima unaanza mara unaona usingizi ambao una adabu. Unajua kabisa huyu kuna kitu amekukosa. No, unatakiwa kuwa na neema. Lini umewahi kuona mimi nasinzia kwenye ibada hata mkesha? No, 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 no. Mimi naweza nikakaa, nilikuwa naomba hata Twist, naondoka jana namwambia hivi. Mimi naondoka pale, najua watoto wangu pale kanisani wamefurahi nimeondoka. Kwa sababu mimi nikiwepo kuna vitu vya kufanya vinaonekana. Waulize wale pale watakwambia. Benja anamwambia Mesha, yani tule kabisa baba. Manake tukianza wewe hutoruhusu tule. Kuna unapataje ujasiri? Unapataje nguvu ya kula? Kuna vitu havijafanyika vizuri kwenye nyumba ya Mungu. Watakunyosha, watakunyosha. Nakwambia watakunyosha. Mwambie mzee watakunyosha. Mwambie hii sio matumaini, ni kweli watakunyosha.
Kunyosha.
Wao walali. Wachawi kabla ya kuja kuloga wanaenda wanacheza ngoma. Wakimaliza ni kuja kukukaba. Kuja kukuangia tu. Usiku una mipango mizuri, umeamka asubuhi mambo yamevurugika. Yaani uelewi ulianzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa narudi nyumbani. Alafu nikuta wachawi wako eneo fulani, ni kama kulikuwa kuna kijalala hivi. Mida kama tena mapema saa 4 hivi. Sasa narudi pale nikuta wapo wamekaa, wamekaa hivi. Maana na wao wanajua kabisa huyu mtu hatuoni. Alafu mimi nilipopita nilipoona nikasema, "Hey, vipi?" Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, vipi? Wanaangaliana tu. Hawapo. Punga mkono kwa namna hii. Ndio maana wengi wakati wa usiku hamwezi kuomba kwa sababu wakati unapanga kuomba na wenyewe wapo wanaanza kukupepea. Tracy, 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 Tracy. Huyo.
Hawakuwangie. Hivi huja experience wakati wanatakiwa kuja kukukaba ndio wao unapataka usingizi mzito. Unatoka wapi? Maanake wao wamebeba usingizi. Punga mkono wako namna hii. Hujampigia Bwana Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, neema yako ikanipeleke zaidi ya viwango vya wachawi.
Ikanipeleke zaidi ya viwango vya
Upako wetu sisi ni upako wa tai, wachawi wanapaa juu ya bati. Level mbili tofauti kabisa. Yaani inabidi unaona, siku moja nilifundisha kamata mchawi mmoja. Yaani wewe usihangaike na mchawi, tena usimue. Tuna wachawi wengine tunao mpaka kanisani hivi wanajijua kabisa. Hatujawaua. Kwa sababu gani? Tunawashirikisha hizi neema za Bwana. Yamkini kesho wataokoka. Na wananisikia, yamkini kesho utaokoka. Kwa sababu neno Mungu anasema tuna upako wa nini? Wa tai. Sisi mahali petu tulipoketi ni mahali pa juu. Kazi yetu ni kuwakamata kwenda nao. Washirikishe mahali unapokaa.
Oh yes.
Okay, wamekaa watu watatu. Mmoja anakaa Mbagala Chamalambe, mwingine anakaa Mbagala rangi tatu, mwingine anakaa Masaki, mwingine anakaa Upanga. Unakaa wapi? Mbagala Chalambe. Unakaa wapi? Rangi tatu. Unakaa wapi? Unaita wapi sijui huko. Unakaa wapi? Masaki. Wow. Unakaa wapi? Upanga. Wow. Tofauti ni nini? Wote si wanakaa. Kwa nini eneo nyingine umesema wao, nyingine hujasema wao? Location is matter. Hawataki tena, wamekasirika.
Oh yes.
Sikiliza, kuna maeneo tunakaa sasa hizi sio level zetu. Neema wache ikatupeleke kwenye level zetu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema neema ikakupeleke kwenye level yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sio kwa nguvu zako, bali ile neema. Ndipo akasema sio mimi ninaishi bali Kristo, bali neema ndani yangu. Maana kama ni neema, kuna mambo nitafanya na matokeo yatatokea zaidi ya ukawaida wa kibinadamu. Wewe unadhani tuko hapa sasa kwa sababu tuna nguvu, kwa sababu tuna mipango mizuri? Ni kwa sababu ya neema ambayo Bwana ametupa. Pigie Bwana Yesu makofi. So jambo ambalo la msingi pia kwa wewe ambaye ni mshirika wa mahali hapa, kuweza kutafsiri maono. Sema kutafsiri maono, andika.
Ni maono.
Wengi mko Miracle Church lakini hamna kiwango cha kutafsiri maono ambayo Mungu amempa baba yenu wa kiroho.